Kabla sikumaliza hotuba yangu, naomba sasa kidogo nigusie changamoto alizozizungumza mkuu wa mkoa. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni suala la ndovu, kwa jina jingine tembo, ambao wanaingia mashambani kwa watu na kuumiza au kuua watu. Nasema changamoto hii imesemwa siku nyingi, na sasa ni wakati wizara inayohusika na wanyama hawa kuchukua hatua stahiki zinazozuia wanyama hawa kuingia kwenye maeneo ya watu. Lakini ndugu zangu Wanalindi, tuangalie pia kwa upande mwingine. Upande mwingine ni kwamba wanyama hawa walikuwa na maeneo yao. Sasa kuna sababu mbili zinazowatoa. Moja, labda ni swala la ukame, kwamba kule waliko maji hakuna, na hivyo na wenyewe wanahaha kwenda maeneo ya watu kwenda kutafuta maji na mahitaji mengine. Lakini sehemu ya pili, inawezekana kabisa kwamba wanadamu tumeingilia maeneo yao. Moja, wafugaji. Wafugaji wameingia kwenye mapori yote. Kwa hiyo hata yale mapori ambako tembo hawa, ndovu hawa wamekuwa wakijificha, yameingiliwa na ng'ombe wengi sana, na wenyewe wametoka kuangalia makao mengine. Lakini la pili, inawezekana kabisa jinsi tunavyotanua mashamba ya korosho na ufuta ndivyo tunavyosogea kwenye maeneo yao, na hivyo na wenyewe katika kujihami wanatoka na kuangalia maeneo mengine ya kukaa. Kwa hiyo nilirudishe kwako mkuu wa mkoa na wote wanaoshughulika mambo ya ardhi, lakini na Wizara Mali Asili na Utalii na Mifugo, nanyi mfanye kazi kwa pamoja kuangalia matumizi bora ya mipango ya ardhi, mipango ya ardhi na matumizi bora, na wote waheshimu mipango hiyo. Kama ni kilimo mwisho wapi? Kama ni mifugo waende mpaka wapi? Mifugo hii, na leo nasema sijui mara ya tatu au ya tano, kwamba lazima tudhibiti usambaaji wa mifugo Tanzania. Tuna maranchi ambayo hayana kazi, yatoweni kwa wafugaji. Mmeakodisha kwa wafugaji mmoja mmoja, yatoweni kwa wafugaji kwa maeneo walio. Lindi huku kulikuwa hakuna ng'ombe, wa Makonde huku wakiona ng'ombe walikuwa wanakimbia. Sasa wafugaji wametoka walikotoka, wamejaa tele Lindi. Kwa hiyo hata tembo walioko Lindi kwa maana hiyo hawakuwa wanajua ng'ombe, hawajawahi kuona ng'ombe. Kwa hiyo wameona viumbe vigeni vimeingia na wenyewe wametoka, wameachia viumbe vigeni na wenyewe wametafuta pa kukaa. Kwa hiyo niombe sana mipango miji au mipango ya matumizi mizuri ya ardhi, mali asili na mifugo, fanyeni kazi kukomesha jambo hili. Nizungumzie kidogo swala la LNG na niwaambie Wanalindi kwamba mwezi ujao Disemba tunatarajia kusaini makubaliano ya mwisho ya kuwepo kwa mradi huu wa LNG. Mazungumzo yamekwenda vizuri. Waziri wa Nishati na timu yake wamejitahidi sana. Mazungumzo yamekwenda vizuri, nami nimekutana nao wawekezaji katika nyakati tofauti tofauti, na wote tuna matumaini kwamba ikifika Disemba mwaka huu tutasaini makubaliano ya mwisho ili hatua za utekelezaji wa mradi ziweze kuanza. Ndugu zangu Wanalindi, mradi huu utachukua muda kidogo kabla kuanza uzalishaji. Kwa naomba mtoe ushirikiano kwenye ardhi, kwenye mambo yote yatakayotakiwa. Mtoe ushirikiano, wawekezaji wawe huru kupima, kuweka, kuwekeza, serikali ikiwa inajua kwamba kuna fidia zinazotaka kutolewa. Naomba tuupokee mradi huu kwa mikono miwili, kwani unakwenda kubadilisha sura ya Lindi, inakwenda kutoa ajira, inakwenda kukuza maendeleo ndani ya mkoa huu. Niwaombe sana ndugu zangu Wanalindi, mupokee mradi huu. Lakini swala jingine ni lile la chumvi, na hapa sina waziri wa biashara wala naibu wake, simuoni. Yuko wa madini? Naibu waziri wa madini yupo, umelisikia.
Kashirikiane na wenzio wa biashara mlifanyie kazi hili. Ndugu zangu, baada ya ufafanuzi huo wa changamoto, napenda sasa nirudie kutoa pongezi zangu kwa wananchi wa mkoa wa Lindi kwa kufanikisha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka huu 2022. Mmefanya kazi nzuri, mmejitokeza uwanjani kwa wingi, mmepitia kwenye mabanda, mmepata huduma. Hongereni sana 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 nyinyi pamoja na Waziri Mkuu, hongereni sana. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kutoa zawadi na tunzo, na kwamba nitangaze kwamba mkakati wa taifa wa kudhibiti ukimwi, mapambano dhidi ya ukimwi wa mwaka 21, 22, 25, 26 sasa umeanza kazi rasmi, kwa sababu kuzinduliwa umeshazinduliwa, lakini kazi zote zitakazofanyika kuanzia sasa tutakuwa tunafuata mkakati huu. Kwa hiyo niwaombe sana kila sekta washike eneo lao na wende wakalifanyie kazi ipasavyo. Baada ya kusema hayo, niseme imarisha usawa katika mapambano dhidi ya ukimwi na kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya.